Naomba tukamchukua yule mtoto kwa sababu kule anapata shida na wewe unaijua ile familia ilivyo.
Sawa, anapata shida lakini kumbuka yule ni babake. Wewe ni shangazi yake. Kwa nini unapenda kuumiza kichwa vitu ambavyo havikuhusu? Sasa haya masuala ya mtoto ya mtoto ya mtoto. Loveness, usinipande kichwani.
Naomba mtoke nje. Tokeni nje. Hivi. Mama mtu mzima kama wewe, unaanzaje kuingia kwenye nyumba za watu bila hodi?
Hey. Iti. Mnaanza kuja kwenye nyumba ya mtu bila hodi.
Wewe ni mtu. Katika watu wewe ni mtu. Mtu gani? Usina haya. Mbegu mmemshinda mtume wewe. Ungekuwa mtu ungekuwa unafuatilia ndoa yangu. Yule kaka yako mimi mume wangu. Kinachokusibu
Eti kafanya nini? Mwembamba kama chelewa, si kama waya.
sasa basi. Nisikilize kwa makini. Kabwela. Kwako ni haramu, kwangu ni halali. Yule ni kaka yako, mimi mke wake.
Mwanamke mzima.
Utajua.
Jiangalie ulivyo na roho yako mbaya. Ndio maana haunenepi na hicho kimwili chako kwa sababu ya roho yako mbaya.
We, sikie. Hivi kuna eneo umeona dili? Na kuuliza kuna eneo umeona dili? We vipi wewe? Yaani umekaa hapo unajinepea kuona unaona faidi. Alafu sikia nikwambie. Wewe una haki ya kuongea na wewe mama. Sawa eh? Wewe kinyago na utabaki kuwa kinyago. Sawa eh? Una lolote. Tuondoke mama.
Sikiliza mtoto mdogo kama wewe.
Tuondoke, achana naye wewe.
Usikiliza kama uliwaweza wale, hapa ndo umefika. Hiki ndo kisiki cha mpingu. Hakikati ng'oo, wachawi wakubwa nyie.
Nimejaribu kupiga simu lakini haipokelewi. Natuma SMS pia hazijibiwi.
Kama hataki kumleta mwanangu, basi mimi namwachia Mungu, lakini na muda mfupi tu wa kuishi duniani.
Shangazi, kwani unasema hivyo?
Chozi langu atalifuta nani? Chozi langu, chozi langu.
Shauriana. Mimi na mke wangu umeona tusimwambie. Sasa tukimwambia atachanganyikiwa. Sasa nimekuita hapa nia na mazumuni kutaka msaada kwako. Sijui wewe una wazo gani?
Sasa sikiliza. Mimi wazo langu ni bora mwambie. Kwa sababu msipomwambia sisi itakuwaje? Bora mkae chini mumpetipeti, mjue jinsi ya kufanya, lakini msipomwambia na mama yake amekufa nafikiri itakuwaje?
Sawa, hilo wazo lako sio baya. Asante.
Unajua takriban ni siku 7 sasa tokea ule msiba utokee kule kijijini. Lakini sisi tumechelewesha kupewa taarifa. Na kaka yako taarifa kapata muda mrefu tu, lakini kakaa kimya. Hiki ndio kitu kinachosababisha mpaka mimi kakako namchukia kwa sababu ya ujinga wake. Kutokana yeye anapata taarifa mapema, anaficha mpaka msiba.
Memba. Come on jamani. Kwa nini umchukie ndugu yangu? Kwa nini umchukie kaka yangu jamani? Ile ni damu yangu. Hiyo haibadiliki. Miaka nenda rudi haiwezi kabadilika, yule ni damu yangu mimi. Wewe unaposema unamchukia, mimi nafikiri unajisikiaje? Mtoto akinyaa mkono unaweza ukaukata kweli? Unauosha. Wewe unavyoongea mimi naumia. Nakumbuka sisi tuko watatu tu kwenye familia yetu. Naumia.
Okay. Nimekuelewa. Kitu ambacho mimi nafikiria hapa, haina budi twende kijijini.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Swala lililopo. Mimi nilichukua oda ya juzi, jana na leo. Hata hivi nimekaa hapa nazidi kuchelewa. Yaani sijui nifanyaje. Na kule siwezi nikasema nisifanye kazi za watu, nitafungwa. Na wewe unajua mimi na yule tumechakula hela za watu. Mimi nilichokuwa nakuomba mume wangu, naomba uende ukaniwekee.
Ndugu zangu, marafiki, jamaa, hivi kitu gani hasa kilichowafanya nyinyi mje sasa hivi? Angali tushamzika tayari mama. Inapata siku 7 ndo mnakuja. Mnakuja kufanya nini sasa? Sababu mngekaa tu huko huko.
Tangu muda huo hujafika mpaka leo. Kwa nini? Tumekupigia sana simu sie. Imita mupokei. Faida yake mnaiona? Mtuuzi sisi.
Nasikitika sana. Hata wewe kabla mama yako huwezi kuliona.
Kwa nini?
Kwa sababu niliondoka na mvua. Kipindi kile muda ule ambao tunawaambia nyinyi basi mchangie hata hela, tupate kujenga ule uzio wa ule mwandani aliyekuwepo mule ndani, hamtaki. Basi toeni chochote kitu, hamtaki. Mnategemea nini? Angalia sasa mtoto sasa hivi hajashuhudia mazishi ya mama yake, hata kaburi la mamake alioni leo hii.
Oh mama, nakukumbuka. Chozi langu atalifuta nani? Chozi langu, chozi langu, chozi langu, nani atalifuta?
Mama. Ndo naeka hapa namwekea sumu. Kwani nifanyeje? Niweke yote? Wewe mama mbaya wewe. Ah, sawa. Wewe usijali mambo moto. Wewe yaani usiwaze, subiri. Ah, sawa.
Chozi langu atalifuta nani?